Timu ya taifa ya Burkina Faso ni miongoni mwa mataifa ambayo yana nguvu kisoka, lakini toka Stephane Aziz Ki awasili nchini hajawahi kukosekana kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso. So jana kocha Brama Traore wa timu ya taifa ya Burkina Faso ametangaza kikosi cha kuita wachezaji wa timu ya taifa ya Burkina Faso ambao wanaenda kujiandaa na michezo ya kuwania kufuzu AFCON kwa mwaka 2025. Lakini kwa bahati mbaya tu ni kwamba jina la mshambuliaji wa Yanga Sports Stephane Aziz Ki, ambaye ni miongoni mwa wachezaji vinara walikuwa wanategemewa na taifa hilo, amekosekana kuitwa na wengi wakaanza kuhusisha huenda ameshuka kiwango, ndio maana mwalimu ameamua pengine kuto kumjumuisha katika kikosi chake. Kikosi kilichotangazwa na kocha Brama Traore, amemuita Herve Kofi, amemuita Faridi Odegado, amemuita Kilian Kiema, amemuita Isaac Kabore, au ni upande wa walinzi, lakini Steve Yago, Edmund Tapsoba, Nasir Jiga, amemuita Valentin Nouma, huyu ni beki wa Simba Sports, Mohamed Duegado, amemuita Yusuf Dayo, Trov Boni, na kwenye upande wa viungo amemuita Sacha Banse, Cedric Badolo, Saido Simpole, Blati Trule, Damane Selu, Kadel Autara, Guso Bonda, Gustavo Sangare. Kwa upande wa shambuliaji amemuita Asman Kamara, Bertrand Traore anacheza Ajax huyu, Hassan Bande, Dago Otara, Francis Lassine Traore, Mohamed Konate. Hao ndio miongoni mwa wachezaji ambao wameitwa, lakini jina la Stephane Aziz Ki halimo katika mbio zile za kwenda kuwania kufuzu AFCON. Kumbuke kuwa Burkina Faso anacheza na Malawi Novemba 15 ugenini, lakini kabla ya hapo ataanzia kucheza nyumbani Novemba 10 dhidi ya Senegal. Hadi sasa msimamo ulivyo, ni kama unaweza kusema Burkina Faso tayari ameshafuzu kwa sababu ana alama 10 sawa na Senegal, lakini Burundi na Malawi wenyewe hawana nafasi yoyote kwa sababu tayari ni kama wameshatolewa. Hiyo ni michezo miwili ambayo Burkina Faso watacheza kukamilisha ratiba kutokana na wote Burkina Faso na Senegal wameshafuzu. Hivyo ni kama wanatafuta nani ataongoza kundi hili ili kukwepa zile pot za upangaji kupangwa na timu ngumu zaidi. Hapa ni TV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwanondo, producer wangu ni Edwin TZA.